DJ shika, DJ shika. DJ shika. Naomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Tajiri Vunja Bei aje kuzungumza, lakini yeye Vunja Bei atawatambulisha baadhi ya viongozi wa hapa kabla my brother from another mother Afande Sele kabla hajatumbuiza hapa, basi Vunja Bei atatutambulishia wageni wake, wenyeji wake ambao wako hapa. Karibu Vunja Bei.
Morogoro oye! Morogoro safi! Mimi nasikitika sana kwamba tumechelewa kuja Morogoro. Nitakiwa tuje mapema sana. Tunaomba mtusamehe kwa hilo. Lakini tayari tupo, na niwaambie kitu kimoja. Hatujawahi kutoa ofa kubwa kama tulioitoa safari hii Morogoro. Watu wote walio hapa, kama una shilingi 5,000 unapata nguo. Wadada tumeamua kuwafanyia free, unatoa na topu tatu tunakupa kwa shilingi 10,000, na kama unataka jinsi ya aina yoyote ni shilingi 10,000. Na kuna watu wataingia wale wa kwanza pale juu, tutakaporuhusu baadaye watu kuingia, tutatoa zawadi na zawadi nitatoa mimi mwenyewe. Na kutakuwa kuna zawadi hapa, na baadaye usiku tutakuwa tuna show pale Samaki Sport, pia pale tutatoa zawadi nyingi sana. Lakini kabla sijasema yale ninayotaka kusema kidogo, naomba kwanza nimuite mwenyekiti wa CCM wa wilaya awasalimie tu kwa ufupi, kwa sababu najua mshachoka, mmekaa muda mrefu. Mwenyekiti, watu wako ningefurahi tu wasikie hata sauti yako kidogo tu. Unajua wenyewe wanasiasa.
Vunja Bei oye! Vunja Bei oye! Waongezee zawadi hao. Mimi waongezee zawadi. Waongezee zawadi vijana. Kwenu vijana nimewaombea zawadi na mambo mawili. Jambo la kwanza, nani anaojiandikisha? Nani anaojiandikisha? Nani anaojiandikisha? Wanasema wamejiandikisha wengi na wengine watakwenda kujiandikisha. Si kweli? Ongeze zawadi. La pili, mbunge wenu anawasalimia sana, ingekuwa wewe hapa. Lakini salamu ni Vunja Bei. Mbunge wa jimbo hili anasema hivi, amenipigia simu asubuhi. Nilimwambia leo kuna function kubwa, kijana wako Fred Ngairo Vunja Bei anafungua duka manispaa ya Morogoro. Alichosema, kwanza umechelewa kuja Morogoro, duka hili lilihitajika miaka 5 10 nyuma. Kwa sasa, kwa kasi ya utekelezaji wa ilani ya Mama Samia kuhusu SGR, tunapokea wageni wengi sana manispaa ya Morogoro. Wanahitaji sana manunuzi ya nguo mpya, viatu vipya na mahitaji mengine yote mapya. Kuna wateja wengi wa ndani, wateja wengi wa kuja kufanya utalii kila wiki. Kama leo watakuja kukunga mkono. Na mimi nikuhakikishie, watu wa Morogoro sio wachoyo. Umekuja kuwaomba nasi tumeitika. Baada ya mwaka mmoja tufungulie branch nyingine. Hii itakuwa itoshi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wapi unapata nguo mpya shilingi 5,000? Asante sana kwa kusimamia.
Asante sana mwenyekiti. Naomba na mheshimiwa meya uje usalimie kidogo tu, kidogo tu mheshimiwa, kidogo.
Vunja Bei oye! Mama Samia oye! Jiji la Morogoro oye! Ukiwa na jiji lazima uwe na mambo mazuri mazuri kama haya. Zawadi leo ni kemkem. Nina uhakika wengi mmejiandikisha kupiga kura na ambao hawajajiandikisha siku bado zipo, niwaombe sana twende tukajiandikishe baada ya kumaliza shughuli hii. Tutaandikisha kwa muda wa siku 10. Ninaomba mjitokeze vijana, lakini wakati fomu zimetoka za kugombea, nenda mkagombee nafasi mbalimbali. Manispaa ya Morogoro oye! Vunja Bei oye!
Jamani, bila kusahau tiketi zinapatikana pale. Tiketi zinapatikana pale. Wasanii wote mnawajua nyie wapo.
Wasanii wote mnawajua nyie wapo. Dar es Salaam yote mia mia hapa, tiketi zinapatikana pale. Haya mdogo wangu ongea. Unaona msanii njaa mbaya wewe, wa gorofa.
Mdogo wangu tulia, bado unajitafuta wewe, maisha yako magumu. Jifunze kutoka kwetu, tumekupa maisha. Tajiri Vunja Bei, naomba uendelee sasa kumkaribisha mgeni wetu rasmi kabla sijamruhusu Afande Sele kupanda kwenye stage. Yes. We, ngoja, subiri kwanza mgeni rasmi aongee. Tusikilize kwanza mgeni rasmi anakaribishwa aongee.
Morogoro mpo? Vunja Bei we. Sasa watu wa Morogoro, watu wangu wa Morogoro, si naomba tuwape ofa moja kubwa ambayo ofa hii sijawahi kutoa toka nimeanza kufanya biashara. Tulikuwa tunaambia kwamba jioni tutaenda pale Samaki.
Kumfutafuta hivyo huyu mwamba sio tajiri. Acha ujinga wewe. Acha kudhalilisha wasomi. Huyu msaka riziki. Acha ushamba wewe. Sasa utajiri mfanya biashara.
Mungu amekupa maisha marefu tajiri. Umejipanga.
Mtu mwenyewe unampenda baadaye unagombana naye. Wewe nenda basi.
Huyu anadili na wasomi.
Watu wangu wa Morogoro, mimi watu wangu, Mwijaku kusubiri kidogo. Tutapata zawadi, subiri kidogo. Mimi hawa ni watu wangu, nimezoea naishi nao. Na Mwijaku sikumwalika hapa, nilikuwa najua anatania, lakini nimemkuta amefika hapa asubuhi. Ila kwa sababu najua kwenye kazi huwa anaweza, kwa hiyo sina shida naye. Askari, naomba tusaidie hapo, naona kuna uvunjifu kidogo wa amani. Leta. Mwache, njoo chukua nyingine hapa. Njoo chukua ya kwako hapa, njoo chukua hapa. Njoo chukua hiyo. Huyo mpewe mwenye nyekundu huyo. Haya sawa sawa. Mnapata. Watu wa Morogoro, naomba tusikizane kidogo jamani. Watu wamechoka, wanataka kuingia dukani wafanye shopping. Naomba tusikizane kidogo. Tumewaambia tunawapa ofa. Tunabadilisha tulichokuwa tumewatangazia wiki nzima. Kuanzia sasa tiketi za regular zitauzwa shilingi 5,000 tu. Yoyote anayetaka kuja kwenye show ya Alikiba usiku, njoo na 5,000 yako unakuja.
Bei mkinga kwanza alosimamia misimamo yake, hiyo inaitwa ni misimamo. Nyoka kata tiketi, acheni njaa. Wewe kichogo mkata tiketi, acha njaa. Mwenye misimamo akaongea, Vunja Bei oye! Vunja Bei oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! 2025 mitano tena. Mdogo wangu lichi njoo, mdogo wangu lichi mitindo, mbona umepooza? Hebu hapo wananchi wa Morogoro mawili matatu.
Morogoro mko poa? Kuna ofa za kutosha. Ofa? Aya, ngoja. Naomba moja nimpe huyo. Lete moja. Piga kelele kwa Vunja Bei kidogo. Ngoja, nakupa. Nakupa, utaniangusha. Tulieni.
Balai. Waluguru hawakubali. Wakazi wa Morogoro hawataki mchezo, wako live. Wakazi wa Morogoro oye! Wakazi wa Morogoro oye! Wakazi wa Morogoro mko live, tuko live, tuko live. Mganga Mungu mitishamba imani.
Watu wa Morogoro, tuna pause kidogo, short commercial break, mnapata zawadi lakini tunaendelea tena. Naomba nichukue nafasi hii.